Karibu sana mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tuyaangazie magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Mei 9, 2026, siku ya Jumamosi. Ni matumaini yangu uko vyema kabisa, kama sivyo basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Kama ilivyo ada, kila asubuhi kukuletea muhtasari ama dondoo ya kile ambacho wahariri wameamka nacho katika kurasa mbalimbali za magazeti. Mimi ni Justin Kosa ndiye ambaye nitakaye kupitisha katika vichwa anuai vilivyoandikwa katika kurasa za mbele, pasi na kusahau kurasa za nyuma. Nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa hii leo limeandika ajali ya Shabiby, lori ya ua watano 28 hoi, mashuhuda majeruhi wasimulia ilivyotokea kwenye mteremko wa Tanangozi Iringa, polisi wataja chanzo cha ajali, waonya madereva. Habari ipo ukurasa wa 4. Na hapa kuna kauli ya RPC Alan, anasema chanzo cha ajali hii ni dereva wa lori kushindwa kuendesha vizuri katika eneo lenye mteremko mkali unaopelekea gari kupoteza mwelekeo na kuvamia njia ya basi. Sawa, habari hii tutakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4. Lakini mwalimu avunja ukimya madai ya kusubiri uteuzi, mnada wa ufuta waanza bei kumbeba mkulima, vifo vyaongezeka, vurugu za wananchi, mabaunsa Kibaha. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Lakini ufinyu wa bajeti unavyoitesa ofisi ya makamu wa kwanza Zanzibar, Dr. Nsekela asema CRDB itaendeleza rekodi. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa tuangazie gazeti Taifa Tanzania lenye limeandika Dr. Samia apewa ujumbe wa Never Again na vijana Dodoma, makandarasi wanaotekeleza miradi ya REA watakiwa kuheshimu mikataba. Profesa Shemdoe awataka Watanzania kujiunga na bima ya afya. Kuna habari nyingine hapa inasema Dr. Mwigulu aelekeza TANROADS kumaliza changamoto daraja la mto Mkundi. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa anakamata gazeti wa Machinga ambapo lenyewe limeandika Machinga Dodoma Never Again, maafisa usafirishaji wafanya biashara wadogo machinga, mamalishe na babalishe walijitokeza wakiwa wamevaa fulana, mabango yenye ujumbe wa Never Again, yaani asijirudie. Rais Samia amewataka vijana nchini kulinda amani na kutokubali kutumika katika vitendo vinavyoweza kuhatarisha usalama na taswira ya nchi. Aacha kicheko ahadi ya mikopo kwa wajasiriamali. Lakini tukiachana na habari hiyo ambayo ipo kurasa wa 3, kuna habari nyingine hapa inasema Dr. Mwigulu awanyoshea kidole watendaji serikalini, awataka watumie ushawishi badala ya udhibiti, azindua hoteli ya Mikumi Wildlife yenye thamani ya bilioni 35. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini wakandarasi wataelekeza miradi ya REA waaswa kukamilisha miradi kwa wakati. Idadi ya wafungwa na mahabusu yapungua nchini, kauli ya Waziri Homera. Gazeti wa Machinga limeandika hivyo mtazamaji katika siku hii ya leo. Na sasa nakamata gazeti Mtanzania Leo limeandika waliokwepa kutoa risiti ya EFD kulipa milioni 6, yumo raia wa China mwenye mgahawa Kariakoo ajikwepa kutoa risiti ya huduma ya shilingi 48,000. Hakimu asema msipolipa mtakwenda gerezani miezi 3. Habari ipo ukurasa wa 4. Lakini Msigwa awaonya vijana wanaotukana viongozi mitandaoni, asema wasijidanganye, watakamatwa popote walipo. Rais Samia aomboleza kifo cha rais mstaafu wa Botswana. Lakini Dr. Mwigulu awaagiza TANROADS kupata suluhu daraja la Magole. Wanu asema ujenzi wa awamu ya kwanza wa vyuo 65 vya VETA kukamilika Septemba 2026. Gazeti Mtanzania Leo limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa nakamata gazeti Mwananchi Huru ambapo lenye limeandika Msigwa aonya wanaovujisha siri za serikali, asema baadhi ya nyaraka za siri zimeanza kuvuja, awataka maofisa mawasiliano kusimamia swala hilo, mtumishi atakayebainika kuvujisha kufukuzwa kazi, aonya vijana wanaotukana viongozi wa serikali mtandaoni. Lakini raia wa China ahukumiwa kulipa milioni 6 kwa kutotoa risiti ya FD 48. Habari ipo kurasa wa 2. Lakini TANESCO yapeleka shangwe Lindi na Mtwara. Balozi Burns abainisha utayari wa makampuni ya Canada kuwekeza nchini Tanzania. Lakini ajali ya lori na basi la Shabiby ya ua watano Iringa. Gazeti Mwananchi Huru limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa tukamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Samia asema yaliyotokea Oktoba 29 yasijirudie, asimamishwa na vijana wenye fulana zenye ujumbe wa Never Again, akiwataka kuishi maandishi kujilinda, wasikubali kudanganywa wanapokuwa kwenye vijiwe, wakumbushane kutolitia doa taifa. Habari ipo kurasa wa 2. Lakini wahukumiwa kulipa milioni 6 Kutoa risiti chipsi kuku. Na hapa kuna kauli ya Hakim Burhan ambaye anasema baada ya kusomewa mashtaka yenu mmekiri kosa hilo na PH pia mmekiri. Kutokana na kukiri kwenu, mahakama inawatia hatiani kwa makosa yote. Msako wa kumbaini aliyemtelekeza majeruhi waanza. Chadema Pwani yataka madiwani waliogawana viwanja kuwajibishwa. Lakini balozi mteule Marekani kuimarisha ushirikiano kimkakati na Tanzania. Watu watano wafariki dunia, 28 wajeruhiwa ajali ya basi na lori. Habari ipo kurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa mtazamaji, tuangazie habari za michezo na burudani, na nikianza na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani yenyewe limeandika 9 wazitesa Simba na Yanga, Coastal Union kumtesti Mwalin da hii leo. Habari ipo kurasa wa pili. Lakini tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema jeuri ya DR Congo kombe la dunia 2026, weekend ya weka niweke kutoka na michezo kadhaa. Liverpool atakuwa anacheza na Chelsea, lakini Sunderland atakuwa anacheza na Man United. Wakati huo huko Hispania kutoka na El Clasico, Barcelona dhidi ya Real Madrid. Bonge la mechi ile hapa sio la kukosa. Lakini hapa nyumbani leo Jumamosi kutoka na michezo kadhaa. Young Africans itakuwa na kiwasha dhidi ya Coastal Union, lakini Singida dhidi ya Mtibwa majira ya saa 10 jioni dimba la Airtel Stadium. Gazeti Mwanaspoti limeandika hivyo katika siku hii ya leo, lakini gazeti Taifa Tanzania ukurasa wa nyuma limeandika TRA United yaichapa Azam FC 4-1, Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini Coastal Union wapanga kuvuruga hesabu za Yanga. Habari ipo ukurasa wa 14. Simba yatajwa kumpigia hesabu Chobwedo, Yanga yapanga kurejesha mbinu za Nabi. Lakini kuna habari nyingine hapa anasema hizi hapa mechi za Yanga ligi kuu NBC zilizobaki, lakini sababu za Valverde, Aurelien Tchouameni kuzichapa mazoezini, lakini kolabo ya Alikiba na Mbosso yazidi kukimbiza sokoni. Sawa, gazeti Taifa Tanzania limeandika hivyo katika habari za michezo na burudani. Na sasa nakamata gazeti wa Machinga Spoti ambalo lenyewe limeandika TRA United yailipisha kodi Azam 4-1, Dar City ya watishio kwa Waangora, Yanga yatoa sababu ya kumwaga Pedro, Simba yarudi KMC Complex, lakini Championship sasa hakushikiki. Gazeti wa Machinga limeandika hivyo ukurasa wa nyuma. Lakini tukihitimisha na gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika Mwalimu anasema akili ya Yanga ni pointi 3 tu leo, anaiongoza kwa mara ya kwanza kama kocha mkuu baada ya kocha Pedro kuagwa, lakini Valverde kuikosa Clasico, Simba sasa haicheki na mtu. Gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika hivyo, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha katika kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mtazamaji wa Rushuli TV, ulikuwa nami Justin Kosan ndiye ambaye nimekupa muhtasari wa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti japo kwa uchache. Ukitaka kusoma kiundani zaidi, basi jipatie nakala yako ya magazeti ambayo nimeyasoma hapa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ndani ya Rusholi TV YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Nikuage, asante na kwaheri.